Katika mkutano huo uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Rais Magufuli amewataka kubadilika kuendana na kasi ya serikali yake. Dkt. Magufuli ameitaka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kujipanga na kudhibiti mianya yote ya matumizi mabaya ya fedha za umma ambazo zimekuwa zikitumika katika safari za nje ya nchi na matumizi mengine yasiyo ya lazima, pamoja na kuhakikisha watumishi wote ambao wapo katika ofisi za ubalozi kwenye nchi mbalimbali bila sababu za msingi wanarejeshwa nchini ili kupunguza mzigo wa gharama kwa serikali.
Kutowajibika, uzembe, unyanyasaji na migogoro. Sipo taarifa za kuwepo kwa watumishi wavivu na wazembe wizarani na kwenye balozi zetu. Hali wakati mwingine huchangiwa na baadhi ya watumishi kutokuwa na uwezo au sifa zinazohitajika. Ninaposema sifa ambazo hazihitajiki, saa nyingine watumishi kupangwa kwenye balozi zetu imekuwa ni complementary, na saa nyingine wala hatuwaulizi mabalozi wahusika. Anapokuwa huku ameshindikana, utamsikia amepelekwa kwenye ubalozi fulani. Na hiyo ndio ilikuwa trend ya Wizara ya Foreign. Akifanya ya ovyo huku, utamsikia amepangwa ubalozi fulani. Na mifano ipo. Imekuwa kupelekwa ubalozi ni kwamba mtu anapelekwa kule naye akaule.
Hata hivyo, Dkt. Magufuli amewapongeza mabalozi wote wa Tanzania kwa kazi wanazozifanya kwenye nchi wanazowakilisha na amewahakikishia kuwa serikali ina matumaini nao na inawategemea kuwa wataendelea kuiwakilisha na kuitangaza vizuri Tanzania.